Bana, mambo vipi mtazamaji wa Mashushu TV, karibu sana kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa katika asubuhi ya leo, ikiwa ni Septemba 27, ni siku ya Jumatano ambapo tunaziangazia zile taarifa mbalimbali gonga vichwa katika magazeti ya asubuhi ya leo, na tuna magazeti mawili tu ambalo gazeti la kwanza ni gazeti la Mwanaspoti, inasema ni kata kiu ya michezo yako na burudani, lakini kubwa zaidi tuna gazeti la Mwananchi ambaye tutaenda kuzungumza ama tutasoma zile habari, picha pamoja na maelezo kidogo ambavyo vimeweza kujiri ama vimeweza kuandikwa ndani ya magazeti. Moja kwa moja nikukaribishe, mimi naitwa mwanamichezo wako Aliwati Super Defender, kuniita Musa Shabani ama ripota wa Mashushu TV kule Instagram, Facebook, Twitter napatikana kwa jina moja la Official Mutra Msanani. Karibu sana tuweze kuzijua zile taarifa mbalimbali za vichwa katika magazeti ya asubuhi ya leo Septemba 27, ni siku ya Jumatano mwaka 2023. Moja kwa moja ni gazeti mbele yako ni gazeti la Mwanaspoti kama unavyoliona mbele yako ni gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kuu picha ukurasa wa mbele ni kisa Al Ahly Luiz afanyiwa kufuru, ahamishwa nyumba, apewa kocha special gari la kishua. E bana, ni habari picha kuhusiana na Luis Jose Miquissone ambapo Mwanaspoti ameandika kisa Al Ahly Luis afanyiwa kufuru, ahamishwa nyumba, apewa kocha special gari la kishua. Lakini habari nyingine ni Wallace Karia sio Simba tena. Kwa nini sio Simba tena? Lakini pia habari nyingine ni Miguel Gamondi aanza na rekodi mpya, mechi ijayo ni Young Africans dhidi ya Al Merrikh ambayo Septemba 30. Lakini habari nyingine ukurasa wa mbele gazeti la Mwanaspoti ni hatima ya Tanzania kuandaa AFCON leo, idadi ya nchi za Afrika Mashariki ambazo zimeomba kuandaa michuano ya AFCON mwaka 2027. Habari hii kwa undani zaidi ipo ndani ya gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa tatu. Lakini habari nyingine ukurasa mbele ni timu za majeshi za noga Zenji, Azam wawindwa kimya kimya. Je, wanawindwa kimya kimya kwa nini? Lakini pia habari nyingine ni ukurasa wa mbele, habari nyingine ni leo usiku katika EFL Carabao Cup ni Newcastle dhidi ya Man City. Je, mechi hii itakuwaje? Lakini pia leo siku ya Jumatano katika michuano ya kombe la EFL ama Carabao Cup saa 3:45 usiku ni Brentford dhidi ya Arsenal. Na kwa uchache kidogo kuhusiana na taarifa hii ya Luis Jose Miquissone kuhusiana na kuhamishwa ama afanyiwa kufuru. Je, tuzungumze tuangalie ndani kidogo kwa undani kile ambacho kimeweza kuandikwa ili tuweze kufahamu je ni kufuru gani hiyo. Na moja kwa moja tukifungua gazeti letu la Mwanaspoti, tufungue tuingie ndani tuone kumeandikwa nini, ambapo Luis afanyiwa kufuru Simba, ambapo hapa Simba inajiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos Jumapili. Lakini Mwanaspoti linajua timu hiyo imefanyiwa kufuru kiungo wake Luis Miquissone, na kama mambo yakienda vizuri atawafurahisha wanamsimbazi. Hii ni kuhusiana na performance yake kwa kocha Robertinho akiweza kuzungumza kwamba amemwona Luis Jose Miquissone akiperform kwa dakika 90 na anaona kwamba Luis Miquissone anarudi yule kabla kuondoka Msimba. Lakini habari nyingine ambayo kwa undani zaidi kwa uchache kidogo ni kuhusiana na taarifa ya Gamondi ambapo hapo anasema Gamondi aanza na rekodi mpya wakati wa makocha wengine wakikuna vichwa jinsi ya kuwatumia wachezaji hali tofauti. Kwa kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi, kwani licha ya kukabidhiwa kikosi msimu huu tayari asilimia 99 ya nyota wake 26 wamecheza michuano mbalimbali, huku Dickson Job na Yao Kouassi wakifunika. Yanga imecheza mechi 9 kwenye mashindano mbalimbali ikiwa ni pamoja na mchezo mmoja ulikuwa maalum kwa ajili ya kutambulisha kikosi kipya cha msimu huu. Katika mechi 9 timu hiyo imefunga mabao 23 ikiruhusu nyavu zake kutikiswa mara moja tu, ambapo ilianza dhidi ya Kaizer Chiefs na kushinda bao 1-0 dhidi ya Azam FC kwenye ngao ya jamii, ikishinda 2-0 ligi ya mabingwa hatua ya awali, na Asas FC ilimshinda mabao 2-0 na ule wa marudiano Young Africans akaweza kushinda magoli 5. Huku pia Gamondi amesema nafurahi kufanya kazi na Yanga, ina wachezaji wengi wazuri na wote wana uchu wa kufunga magoli. Lakini pia katika hatima ya Tanzania kuandaa AFCON leo ni uamuzi mkubwa na muhimu unaohusu hatima ya Tanzania na mataifa mengine mawili kutoka Afrika Mashariki kuandaa michuano ya kombe la Afrika 2027 utafahamika siku ya leo Jumatano. Hizo ni baadhi kwa uchache katika taarifa zilizoandikwa Ndani ya gazeti la Mwanaspoti kwa ndani zaidi. Lakini pia kwa ukurasa wa nyuma mwa gazeti la Mwanaspoti ni kwamba maombi yenu mashabiki wa Chelsea wadai hawaponi, wanashuka daraja. Kama wewe unadhani huko vibaya, basi mashabiki wa Chelsea wako vibaya zaidi. Mtazamaji wa Mashushu TV, mashabiki hao wa miamba hiyo ya Stamford Bridge maarufu kama The Blues wametazama mwenendo wa timu yao kisha wakachungulia ratiba ya mechi 9 zijazo, wakasema kwa pamoja tunashuka daraja. Chelsea imeshachapwa mechi 3 kati ya 6 zilizocheza kwenye ligi kuu England msimu huu, mechi 3 nyingine ambazo wakichapwa wameshinda moja tu na kutoa sare 2. Mbaya Chelsea hadi sasa imecheza mechi 6 EPL, imeshinda mechi moja na kutoa sare 2 na kuweza kufungwa magoli 3. EFL Cup leo saa 3:45 usiku Chelsea itakuwa darajani kucheza na Brighton ambayo ni matata sana kwao. Hizo ni baadhi ya taarifa zilizoandikwa katika gazeti la Mwanaspoti, mtazamaji wa Mashushu TV. Kwa habari kuu picha ni kisa Al Ahly Luiz afanyiwa kufuru, ahamishwa nyumba, pewa kocha special gari la kesho. Lakini habari nyingine ni Gamondi aanza na rekodi mpya kimataifa. Lakini tukitoka hapo tunatazamia gazeti nyingine ni gazeti la Mwananchi Spoti, sisi tuna watu. Ukurasa mbele ya habari kuu picha inamuonyesha ni Ibrahim Bacca mwenye Skudu Makudubela, lakini Miguel Gamondi pamoja na Maxi Nzengeli wote wakiweza kuandikwa hapa katika gazeti wakipambwa zaidi kwamba MZIZE nitawafunga tena wa Sudani. Hii ni kauli aliyotoa Clement MZIZE ambapo leo siku ya Jumatano gazeti la Mwananchi limeweza kuandika hivyo. Lakini habari nyingine, picha ukurasa mbele gazeti la Mwananchi Sport, sisi tuna watu, Yanga macho yote makundi kafu, wachezaji wakichafua mazoezini wapania kuvunja rekodi ya miaka 25. Lakini habari nyingine ni Mbappe PSG imeisha hiyo, imeisha hiyo. Kwa nini? Jipatie nakala yako ya gazeti la Wananchi Mwanaspoti, sisi tuna watu. Lakini habari nyingine ukurasa mbele gazeti la Mwananchi ni Mwargentina ataka mvua ya mabao. Je, mvua hiyo ya mabao ni kwa nini? Gamondi awaonya Al Merrikh, amewaonya kwa nini kuziona Young Africans dhidi ya Al Merrikh. Kiingilio ni buku 10 tu katika dimba la Azam Complex. Jumamosi ni Aziz Ki Day. Je, Aziz Ki Day hiyo ilikujaje kujaje? Na tukifungua ndani gazeti la Mwananchi kidogo tukiangazia habari zilizoandikwa ambazo zilizoandikwa kwa uchache zaidi tukipitia ni Gamondi aonya Al Merrikh. Ni kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi amesikia kauli ya kocha wa Al Merrikh Osama Nabie kwamba wanakuja Dar es Salaam kuishambulia timu hiyo mwanzo mwisho, kisha kucheka na kusema asithubutu kufanya hivyo kwani ataondoka na mvua ya mabao ya kufungwa. Yanga itawakaribisha Al Merrikh ya Sudan Jumamosi hii Septemba 30 mwaka huu, huku ikitamba na rekodi yake kushinda idadi kubwa ya mabao pale walivyocheza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Katika mchezo wa kwanza uliopigwa dimba la Pele jijini Kigali, Rwanda, Yanga ilichomoza na ushindi wa mabao 2-0, lakini kubwa zaidi jinsi walivyomiliki mpira dakika zote 90 na kuwanyanyasa kabisa Waarabu hawa. Hicho ni kwa uchache tu, lakini kwa undani zaidi jipatie nakala yako gazeti la Mwananchi Spoti, sisi tuna watu uweze kusoma taarifa hiyo kwa undani zaidi. Yanga yaua Al Merrikh kimya kimya ni baada ya kuwa na uhakika kwamba msimu huu wanatoboa makundi ya ligi ya mabingwa Afrika CAF Champions League. Uongozi wa Young Africans umewashusha pressure mashabiki na wanachama wake na kueleza mipango na mikakati ya kueleza mchezo wa marudiano dhidi ya Al Merrikh ya Sudani inaenda kimya kimya. Hizo ni kwa uchache tu kilichoandikwa katika gazeti la Mwananchi Spoti, sisi tuna watu. Lakini kwa undani zaidi jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi Spoti, sisi tuna watu. Lakini pia habari nyingine kwa ufupi zaidi tukiangazia kwa ufupi ni MZIZE nitawafunga tena Al Merrikh. Hii ni kauli ya mshambuliaji wa kina wa Young Africans Clement MZIZE amechimba mkwara mzito kuelekea mchezo wa Jumamosi hii dhidi ya Al Merrikh ya Sudani kwa kusema anaenda kuwatungua tena Waarabu hao, hivyo wananchi wajiandae kuishangilia na kufuzu Young Africans katika hatua ya makundi. Hii ni kauli ya Clement MZIZE akiahidi atawafunga tena Al Merrikh. Lakini pia habari nyingine kwa undani ama kwa uchache kidogo tu ni kuhusiana na taarifa iliyoandikwa katika ndani ya gazeti la Mwananchi Spoti, sisi tuna watu, ni kwamba Argentina ataka mvua mabao ni kwa nini, ambapo ni hii inakuja mara baada ya kocha Miguel Gamondi ameambia washambuliaji wake kwamba anataka Kuona wanahakikisha wanafunga mabao zaidi katika mchezo wa marudiano ya ligi ya mabingwa Afrika CAF Champions League dhidi ya Al Merrikh ya kule nchini Sudani ili kujiweka katika mazingira ya kufuzu makundi kwa kishindo. Lakini pia kumbukumbu tamu ni kwamba msimu uliopita timu hiyo ilicheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika sa CAF Confederation Cup. Sasa msimu huu inataka kuandika rekodi mpya kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa habari nyinginezo ndani ya gazeti la Mwananchi ambayo tumeweza kukupitisha ama kusomea kwa undani kwa uchache kidogo, lakini kubwa tukiangazia kwa ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi Sport, sisi tuna watu habari ambazo zimeandikwa hapa. Habari ya kwanza, picha ni kazi nayo, Ancelotti abebeshwa lawama, mashabiki wataka atimuliwe. Je, ni kwa nini? Hapa ni kutoka moja kwa moja Hispania, ambapo mara baada ya kichapo cha mabao matatu kutoka kwa Atletico Madrid kimewachefua mashabiki wa Real Madrid, na sasa wameelekeza lawama zote kwa kocha wao Carlo Ancelotti akisema ni bora Muitalia huyo atimuliwe tu. Lakini kwa undani ya taarifa hii jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi Sport, sisi tuna watu uweze kusoma kwa undani zaidi. Alonso hamtaki Kylian Mbappe. Hii ni endapo Real Madrid itamwajiri Xabi Alonso ama Xabi Alonso kwa kocha mkuu, basi hatokuwa na uwezekano wa Kylian Mbappe kutua Santiago Bernabeu. Kwa habari hii kwa undani zaidi jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi Sport, sisi tuna watu. Baba yake Ramsdale afunguka Arsenal, ni kwa nini? Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi kuweza kusoma kwa undani taarifa hii. Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo zimeweza kuandikwa ndani ya gazeti la Mwananchi ukurasa nyuma, habari kede kede, ambapo katika kibonzo hapa ni kitu nipe mbinu za kufika fainali, lakini mwingine anamjibu kwa hilo pira alizeti hata makundi utapasikia tu. Huu ni utani kwa timu zote hizi kwa maana ya Singida pamoja na Yanga. Singida wao wakiwakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika akimuomba mwenzake Young Africans mbinu za kuweza kufika fainali, lakini kwa Yanga yeye amesema kwa hilo pira alizeti hata makundi utapasikia tu. Mtazamaji wa Mashushu TV, kama unavyoona ni baadhi ya taarifa zilizoandikwa mbele ya gazeti la Mwanaspoti, tukiweza kukupitisha kwa ufupi tu, lakini kwa undani zaidi jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi Sport, sisi tuna watu uweze kusoma kwa undani zaidi taarifa zote, lakini pia na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo, habari kedekede zimeweza kuandikwa hapa. Jipatie nakala yako za gazeti zote hizi uweze kuzisoma taarifa zote hizi ambazo nimekusomea kwa ufupi na kwa uchache tu kidogo na ufafanuzi kidogo uweze kuzisoma. Hizo ni baadhi ya taarifa za gonga vichwa katika magazeti ya asubuhi ya leo Septemba 27 siku ya Jumatano mwaka 2023. Nimeweza kukupitisha na kusomea habari picha, lakini pia na habari maelezo kwa ufupi na maana kwa ndani na kusuni habari picha, lakini nimeweza kukupitisha kwa ndani kidogo kwenye habari maelezo na umeweza kuzisikia, lakini kwa undani zaidi ni kusi kwamba ni vyema zaidi utafute nakala ya gazeti zako hizi Mwanaspoti, kata kiu yako ya michezo pamoja na gazeti la Mwananchi ambalo limeweza kuandika habari mbalimbali. Kubwa zaidi ni kuelekea mechi siku ya tarehe 30 pale Azam Complex Chamazi. Ni mechi ya marudiano, mechi kati ya Al Merrikh kule nchini Sudan, ambapo Young Africans wanamtaji wa magoli mawili ambapo waliweza kupata pale kule Kigali Rwanda, ambapo walienda kuanzia kule ambapo walipata ushindi wa magoli mawili dhidi ya Al Merrikh kutoka nchini Sudani, magoli yote yakifungwa na Clement MZIZE pamoja na Ken Musona. Huku pia Clement MZIZE ameweza kuahidi mashabiki wa Young Africans kwamba mechi hii lazima awafunge tena wale wa Sudani. Mimi ni nani ama wewe ni nani ubishe? Basi tukutane pale tarehe 30 kuweza kuona ile burudani hasa iliyotolewa ama kauli iliyotolewa na kila mshambuliaji huyu Young Africans ni Clement MZIZE. Mimi naitwa mwana michezo wako aliwata ni Super Defender za kuniita reporter Mashushu TV. Musa Shabani kule Instagram, Facebook, Twitter na TikTok napatikana jina moja official Mutra Msanoaji. This is Mashushu TV, the brand of East Africa.